Ewana, karibu na leo nataka tuweze kuzungumzia historia fulani au simulizi fulani hivi au matukio fulani hivi ambayo ulikuwa uyafahamu, na msimulizi wako mimi naitwa Jebson Paul. Basi chukua hii hapa. Tukianza kabisa kuhusu filamu fulani hivi. Ile filamu ya kutisha ambayo ilikuwa inaitwa The Hills Have Eyes ya mwaka 2006 ambayo inahusu jamii ya watu fulani hivi kama ma-mutants fulani hivi, watu ambao kuna kasoro katika maumbile yao haswa kutokana na mapungufu katika seli zao. Watu hawa walikuwa wanakula watu tena wanawapata kwa kuwinda barabarani kwa mitego na ambush tofauti tofauti. Inasemekana filamu hii ilitokana na historia ya kweli ambayo imewahi kutokea huko nchini Scotland. Zamani katika nchi hiyo ndogo inasemekana kuna bwana mmoja alitoweka na mkewe kutokana na wahalamia mlimani. Huko walizaa na baada ya muda wakaruhusu watoto wao kuzaliana na wajukuu wakaja pia kuzaliana, na baada ya kipindi kirefu kidogo tayari walitengeneza ukoo wa zaidi ya watu 50. Watu wote hawa inasemekana walikuwa na upungufu katika miili yao. Hii ilitokana na seli za karibu wazazi katika hii ilitokana na seli za karibu wazazi wao wote kufanana. Hawa waliishi kwa kutega watu njiani na waliwakamata, waliwageuza kitoweo. Lakini mwaka 2006 mafundi hawa wa content creator wakaitoa vitabuni, wakaihamishia location, sema wakaongeza kaubunifu kidogo. Tunaona filamu inaanza na mlipuko mithili ya nyuklia, zeni wanatuambia hao jamaa walikuwa ni waathirika wa gesi iliyosababishwa na mlipuko. Ndio maana katika vizazi vyao kuna hitilafu kama ulivyoona, wapo ambao masikio yao yalikuwa yapo shingoni, pua zinasogeleana karibu na macho, na mbaya zaidi walikuwa wanakula binadamu. Hii hapa ni kuhusu hii movie ambayo inaitwa The Hills Have Eyes, kama umeshawahi kuitazama. Lakini kuna movie nyingine kama Wrong Turn, inaitwa Wrong Turn, ambayo yenyewe sio nzuri kwa kuitazama na familia kutokana na matukio yaliyomo, na yenyewe inahusiana hivi hivi kuhusu mazombi. Lakini hii movie ambayo inaitwa The Hills Have Eyes, kama umeshawahi kuitazama basi unaweza kupata picha. Kwa kitu ambacho nilikuwa nataka nikujuze ni kuhusu kwamba hii ni historia ambayo ilikuwa ni ya kweli, ilitokana na jamaa huyo hapo ambao walienda mlimani na mwisho wa siku ikawa hivyo. Lakini kwenye movie waliongeza kaubunifu kidogo, wakajaribu kuonyesha kitu kama uhalisia fulani hivi kwamba ilitokana na hivi hivi, kwa sababu wale watu waliokuwa mlimani hatujui kipi kiliwapata hadi wakawa na upungufu, japokuwa walikuwa wanakula damu za watu na wanyama wa watu na kufanana kwa seli zote, lakini hatuna ushuhuda huo. Basi mimi nasema sina la ziada. Basi nachukua nafasi hii hapa kukaribisha tena katika vipande vingine. Kama bado hujasubscribe, basi naomba uweze kusubscribe ili tuweze kuwa pamoja katika vipande vingine vinavyofuata. Kwa jina mimi naitwa Jebson Paul. Asante.